Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Nilikwambia kwamba the next video nitakuja na baadhi ya mambo ya msingi ambayo msanii anabidi ayazingatie sana kabla haja sign any record deal, as in kabla huja sign kuwa chini ya lebo yoyote. So kwa haraka haraka tu ni mambo ya msingi, inaweza kawa ni kama 11 kama sio 10 ambayo unaweza ukayazingatia. La kwanza ni exclusivity. Unaposainiwa chini ya record label yoyote, label itakwambia kwamba kazi zako ni exclusive kwao, na ukitaka kufanya collab na msanii mwingine unabidi uwaambie na uwaombe ruksa. Lakini pia ukitaka kufanya collab na msanii ambaye yupo kwenye record label nyingine, pia utabidi uombe ruksa. Haswa pale ambapo utapata collab ya msanii ambaye yupo kwenye label nyingine, huyo msanii bado sio mkubwa kama wewe, na kuna uwezekano ukifanya naye collab wewe ndio ukamtangaza yeye na ukatangaza pia lebo yao zaidi. Lebo yako itabidi ijue na wanabidi wakubali au wakatae. Hilo ni la kwanza, exclusivity. La pili ni terms. Sasa kwenye hii term, as in muda, huu ni muda wa mkataba utadumu labda kwa miaka 10, au unaweza ukaamua mkataba wako uwe ni wa album au wa single au wa EP au wa mixtape. Iko hivi. Okay. So labda wamekwambia wanataka wasign na wewe album ya miaka 2. Wewe ukiangalia hii miaka 2 ya kufanya nao kazi, kwa historia ya wao kufanya kazi na wasanii wengine imekuwaje? Ukipenda kusign miaka 2 poa, ukipenda kusign miaka 10 pia poa. Lakini unaweza ukaamua wewe na manager wako mkasign deal la album 5. Kwa hiyo chini ya record label hiyo ukatengeneza album 5. So haina depend na speed yako wewe kurekodi. Ukiweza kurekodi album 5 ndani ya miaka 2, ukawakabidhi album zao, wakakubali, wakazipromote, wakaziuza na kuzipromote, wao wakapata cha kwao na wao wakapata cha kwako, mkataba unakuwa umeisha. So wao wataangalia, je, ulikuwa na mafanikio kwao, watakubali kukuongezea mkataba au ndio mtakuwa mmemalizana. Ubaya wa hii issue ni hivi, kuna record label ambazo unaweza ukawapa album wakaikataa kutokana na ubora au mapungufu ya hiyo album. So hii hapo inamuumiza msanii. Umesign album 3 na wao, ukaproduce 2 zikatoka zikahit, hiyo ya 3 ikawa changamoto. Kila album unayowapelekea wanakuambia hii ngoma ina matatizo karekebishe, hii ina matatizo karekebishe. So mwisho siku unajikuta umekaa kwa muda mrefu sana kumalizia hiyo album moja. Hii imewakuta wasanii wengi sana, DMX na Def Jam Records, pia The Game. Na kitu kingine ni recording commitment. Recording commitment ni cha tatu. Wasanii sometimes wanakuwa wavivu, wanajibweteka baada ya kusign deals. Wanakuwa wavivu kwenda studio, they don't record, hawajitayarishi muda wanaotakiwa kwa ajili ya video, wanajisahau, wananenepa sana, wanaacha kwenda kufanya mazoezi na kuwa physically fit na kuwa na muonekano unaohitajika. So inapofika kwenye wewe, umesha rekodi wimbo, deliver your video, huwezi kushoot video, hupendi muonekano wako, wewe mwenyewe unajishtukia. So unawarudisha nyuma label, haurekodi, you don't spend enough time studio kurekodi na kufanya kazi, wewe unakuwa mvivu. So hapa wewe na label mnakuwa mnapishana. So recording commitment ni muhimu sana kuzingatia. Ukisha rekodi au ukisha sign deal kubwa na label yoyote, acha uvivu, you have to record, lazima urekodi. Jambo la nne ni creative decisions. Sasa hapa ni nani ana mamlaka, nani ana kauli ya mwisho kwenye ubunifu wa kazi zako. Na hii mara nyingi huwa ni tatizo kubwa sana kwa wasanii ambao ni wabunifu sana. Unakuta msanii yuko very creative, anaiona video yake na anawaambia lebo, bwana, mimi nataka video yangu iwe ABC, iwe hivi, alafu lebo inaikataa ile video, anasema usituletee hayo mambo bwana, hayo ni mambo ambayo ulikuwa unafanya ukiwa solo artist. Sisi tunataka video yetu iwe ya Kinyamwezi, sisi tunakupeleka wapi? Tunakupeleka Dubai, tunakupeleka South Africa, wakati video ingeweza kutengenezwa hapa hapa tu Dar es Salaam na ikawa nzuri. So kwa sababu wao ndo wameamua cha kufanya, wewe unaona kama vile video yako haina ubunifu wa kutosha. Mwisho wa siku mnakuwa mnapishana kwenye ubunifu, kwenye creativity. Lakini pia producers, label unakuta inachagua producer gani ufanye naye kazi, director gani wa video ushoot naye, uvaaje kwenye video. Label inachagua vitu vyote hivyo. Mara nyingi hiyo inatokea mwanzoni ukisha sign, lakini baadaye ukishakuwa maarufu Wanakuachia ufanye mwenyewe. Young Money walimwachia Drake afanye kila kitu yeye mwenyewe baada ya kutoka na kuwa na mafanikio makubwa sana. So hivyo ni vitu ambavyo vinabadilika kwa muda kwenye swala la creative decision. Baada ya creative decisions tunaenda kwenye jambo lingine ambalo ni advance. Sasa advance ni ile pesa ya kwanza kabisa ambayo record label wanakupa. Sasa hii wasanii huwa wanakuwa very excited kuipata kwa sababu ni pesa ya kwanza kabisa wanaipata kutoka kwenye dili lako ambalo tayari wameshakuahidi watakupa kwenye mkataba, ili uboreshe maisha yako, ili ubadilishe maisha yako wewe, ili familia yako ikisikia kwenye vyombo vya habari kwamba umepata record deal, wakakupigia simu bana, kuanza kukuomba hela faster faster, washikaji, ndugu zako, it doesn't matter, unakuwa uko faster kusoma matatizo yao haraka haraka tu ile. So hiyo ni pesa ambayo unapewa. Cha kuzingatia kwenye hii pesa ya advance ni kwamba ile pesa sio bure, that is not free money. Ile ni pesa ambayo baadaye utakuja kukatwa kwenye mapato yako. So hata kama ni nyingi kiasi gani, haijalishi ni milioni 10, milioni 20, ipo siku watakuja kuikata kwenye mapato yako. So siku unaona kwamba umetengeneza pesa nyingi sana kwenye show fulani, kwenye streams zako, alafu hiyo pesa hujaipokea mikononi, kuja kuwauliza wanakwambia bwana, unakumbuka tarehe hii na tarehe hii tulikupa advance, ndo hii imekatwa. So wasanii wengi huwa wanasahau kwamba walipewa ile advance. By the time unakuja kukumbuka, wameshalalamika kwenye mitandao ya kijamii kwamba pesa yao iliingia alafu wakarushwa. So kumbuka kwamba kuna advance utapewa, lakini baadaye itakuja kukatwa. Jambo la sita ni mirabaa, as in royalties. So hili ni jambo ambalo mara nyingi huwa ni siri kati ya msanii na labels. Mara nyingi huwa media haijui jinsi ambavyo royalties zinagawanywa kati ya msanii na labels, but tunavyojua ni kwamba label ikishakata mapato yake, ikishakata investment iliyoweka, ndo kinachobaki ndo unapewa wewe. Lakini pia mirabaa huwa inahusisha familia, kwa sababu siku yoyote msanii unakuwa haupo duniani, God forbid, unakuwa haupo duniani na bado kazi zako zinaendelea kuchezwa, basi zile royalties zitabidi ziende kwa familia yako, mke wako au watoto wako. Ndio maana ili jambo mara nyingi linakuwa la siri. Jambo la saba fasta fasta ni videos, ambapo of course label nyingi zinapenda kugharamia video wao wenyewe, wanagharamia director, location kama unabidi usafiri, pia nguo wanaweza kaamua kugharamia, lakini kama wewe utataka pia kuwa na muonekano fulani kwenye video hiyo, kama watakuruhusu then watafanya hivyo, but mwisho wa siku labels huwa wanagharamia kwenye video. Jambo la nane ni haki miliki za kazi zako. So hili pia sometimes linakuwa ni siri. So kwa sababu huwaga ni kama vile urithi fulani hivi. Japokuwa kuna wasanii huwa wanaweka wazi nani anamiliki haswa kazi zao, especially masters. Umeona zile masters za album zao. Kuna wengine wanaamua kuziuza na hawasemi tumeuza masters, na kuna wengine huwa wanasema, na wengine huwa wanaamua kuacha masters ziwe chini ya lebo ili lebo iendelee kuzitangaza zile kazi, na lebo wanavyozidi kupata pesa na wewe pia unavyozidi kupata pesa, na siku pia haupo hapa duniani, familia yako pia inaendelea kufaidika. So mara nyingi dili la masters linakuwaga chini ya kati ya msanii, lebo, wakili wake, as in mwanasheria wake, na familia pia. Ni muhimu sana kuinvolve familia kwa sababu you never know, things happen. Namba 9 ni namba 9 ni haki ya kutumia picha, muonekano wako na jina lako kupromote kazi zao. Wasanii wengi sometimes huwa wanasahau hili. Wanadhani kwamba okay, kwa sababu record label niko chini yao basi wanaruhusiwa kufanya chochote na image yangu. Kuna wasanii wanazuia, huwezi kutumia picha yangu, huwezi kutumia pia jina langu kupromote label yenu. Msanii akishasainiwa lebo fulani, basi wanamtumia huyo msanii kupromote lebo yao. Mwanzo pale wa nyimbo unasikia lebo, kwenye video zake unaona lebo na vitu vingine kama hivyo. Msanii anaweza kaamua sitaki mtumie image yangu, muonekano wangu na jina langu kupromote the label, na inategemea na lebo. Lebo kama itaamua kukubali sawa, kama watakataa watasema kwamba sisi tukikusign tunatumia kila kitu kukupromote wewe na sisi, ukikubali then it's all good. Jambo lingine ni usambazaji, that's distribution. Lebo nyingi zinakuwa na channels tayari za distribution, wanakuwa wamesha sign hizi deal kwa sababu wameshawahi kuwa na wasanii ambao walibidi wasambaze kazi zao, kwa hiyo wanajua watapokea kazi hii kazi wanataka iwe kubwa. So pale ambapo wanasajili tu lebo zao, pia huwa wanaenda kutafuta distribution labels, unless wewe ni msanii as a solo artist afu umefungua lebo yako ndogo haina jina kubwa, ndio inabidi uende ukatafute distribution polepole na watu wakubali pia kudistribute kazi zako. Jambo la mwisho kabisa ni mapato ya ziada. Sasa hivi karibuni pamekuwa pana story fulani hivi juu ya Rayvanny sijui kufanya show kwa Nandy, alafu akachajiwa kiasi fulani cha pesa. Baadaye alikuja kuandika Insta story kwamba yeye ni msanii huru. Umeona bana? So kama ni msanii huru anaweza kafanya show popote. Yes, so that's alinyosha maelezo, ingawa bado of course haijawa wazi exactly kama aliambiwa alipe au hakuambiwa alipe. Well, iko hivi. Kutokana na deal ambalo utasign, mapato ya ziada yanaweza ka include show. Record label yako inaweza kukwambia, sikia, sisi tunasimamia album sales na streams zako, show hatusimamii. Kwa hiyo pesa utakazotengeneza kwenye show sisi tutataka tu 30% basi. Wanaweza kukwambia hivyo. So utajikuta kwamba wewe una negotiate show, pesa ya show una negotiate wewe, kwa kiasi cha pesa ambacho utapata wewe utawapa 30% tu. Mapato mengine ya ziada ni bidhaa zako. Wamekupromote kinoma, yani umekuwa na jina kubwa afu umetoa brand ya nguo kama Drake na Ovo, si ndio? So je, Young Money inabidi ifaidike na ile Ovo? Inategemeana na mkataba wao sasa kwenye yale mapato ya ziada pale kwenye branding. Kama wamekubrand sana na jina lako limekuwa kubwa, umetoa brand ya nguo, unauza nguo kama African Boy, Jux angekuwa chini ya lebo yoyote, afu hiyo lebo imembrand kwa muda mrefu, afu ametoa nguo na viatu vya African Boy, lebo ingeomba 20% ya mapato ya African Boy yarudi kwao, kwa sababu wao pia wameweka juhudi kwenye kumtangaza Jux ambaye sasa hivi ana African Boy. Ndio mfano kama huo. So hayo ni miongoni mwa mapato ya ziada ambayo labels wanayaona. Jina lako limekuwa kubwa, umepata deal la kuwa modo. Jina lako limekuwa kubwa, labda umewekwa kwenye filamu ukalipwa. Labels sometimes wanasema hiyo pesa uliolipwa na sisi tunataka kidogo pia. So ni vitu kama hivyo. Hivyo vitu 11 msanii unaweza ukaviangalia kabla ya kusaini deal lolote, ili baadaye usije kupishana na lebo yako ukaonekana huyu ni msanii ambaye hatuwezi kufanya naye kazi, au hii ni lebo ambayo haiwezi kufanya kazi na wasanii.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.